E bwana, mambo vipi? Kama kawa, wanasema kwamba michezo ni afya. Michezo ni afya, michezo ni uzima, na tunafahamu iko michezo mingi kweli kweli. Kuna watu wanacheza mpira, mpira wa miguu, kuna mpira wa kikapu, lakini pia kuna wengine wanacheza mchezo wa ngumi, ndondi. Na tunafahamu pia ni mchezo ambao kiukweli umekuwa ni ajira. Tunaelewa duniani watu wengi sana wako na pesa nyingi kupitia mchezo huu. Kwa hiyo mimi bwana, leo nimekuja wanakuita Mburahati huku Dar es Salaam kwenye gym hii hapa, kama unavyoona nyuma yangu kuna bondia akifanya yake hapa. Ni mdada of course nimemfuata hapa kuzungumza naye. Kuna mengi ambayo pengine ningependa ufahamu kuhusu yeye, na kikubwa tu baki na sisi mwanzo mpaka mwisho tuweze kumsikiliza vizuri na kuweza kumuelewa, au sio bwana? Niite Esco, karibu sana, na nazungumza naye bondia wetu huyu. Na mimi nikitoka hapa pia pengine nitapasha pasha kidogo kama hivi ili nijeke sawa na nijeke vizuri kabisa. Kama kawaida mchezo unaendelea kama hivyo. Kwa hiyo lazima kidogo niende kwa tahadhari hapa, maana nikienda ovyo ovyo. Okay. Haya. Dada, mambo vipi?
Mambo poa, ni aje?
Shwari. Sogea kidogo mbele hapa.
Safi kabisa.
Uko vizuri kabisa.
Niko vizuri kabisa. Kama
Nimekuingilia kwenye mazoezi.
hamna shida, sawa. Karibu sana.
Nimependa kwanza ulivyoanza kukiwasha hapa.
Utajifunza na wewe.
Sawa sawa. Nafikiri kuna baadhi wanakufahamu ambao wanafuatilia mchezo huu, lakini pia najua kuna wengi hawakujui, au sio? Kwa kuanza nakupa nafasi pengine Watanzania wafahamu Esco anaongea na nani.
Okay, kwa jina anaitwa StumaiMuki, ni bondia wa kike, natokea jimu ya uwanja wa Kivita chini ya kocha Kwame Nkrumah Master. Ni bondia wa kike, uzito wa 52 ninapigana.
Sawa sawa, niko na bondia Stumai na hapa hii gym inaitwa Uwanja wa Kivita kwa kocha Kwame, au sio?
Kwame Nkrumah, Kwame Nkrumah Master.
Na of course imefika hapa, kuna wanafunzi wengi wanafanya mazoezi hapa na unaona kabisa wako na hari ya kupenda kazi yao. Hongera sana.
Asante, asante.
Okay. Na ningependa kufahamu kitu kimoja kwanza Stumai. Na mchezo huu ulianza kupata wapi hamu au hamasa ya kuingia katika mchezo wa ngumi?
Hii sikupata hamasa wala hamu, ila nilishawishiwa.
Okay.
Baada ya kushawishiwa, kwa sababu kocha ambaye alionishawishi ndio huyu kocha wangu mpaka sasa hivi, alinikuta uwanjani. Sasa zamani mimi nilikuwa nacheza mpira.
Okay.
Baada ya kuacha mpira nikawa nimeingia kwenye cherehani nikawa nashona, lakini asubuhi nikiamka naenda mazoezini kama kawaida. Kocha ndo aliponiona hapo akanishawishi, akaniambia unajishughulisha nini? Nikamwambia mimi fundi cherehani. Sasa mbona unafanya mazoezi muda mwingi? Labda alijua labda ni mwanariadha. Nikamwambia mimi nilikuwa nacheza mpira zamani ila nimeacha. Akanishawishi, kwa nini usiingie kwenye kitu fulani? Nikamwambia nitaweza kweli? Akaniambia utaweza. Nikamwambia mimi nataka tu nifanye mazoezi lakini sitaki kupigana. Mwisho wa siku nimeanza mazoezi, nikawa najaribu kupigana tu na wenzangu mumu, kwa sababu sparring tunacheza wengi na wanaume. Nikawa naona kweli naweza. Ndio kweli nikatafutiwa mechi, nikacheza mechi ya kwanza nimeshinda vizuri kabisa.
Ase, ilikuwa kubwa kabisa na mashabiki walikuwepo uwanjani.
Walikuwepo mashabiki kama wote vile. Na nilocheza naye bondia alikuwepo ni mkongwe, alikuwa na mechi 6, mimi ndo kwanza nilikuwa na mechi 1, lakini nilimpiga vizuri sana.
Ase. Sawa. Tunaelewa mchezo wa ngumi unataka kuwa na moyo, uvumilivu, ujasiri. Wewe ulikuwa ni unacheza tu mpira, mazoezi ya kawaida, ukawa unafanya cherehani, ulikuwa na fundi wa nguo wewe.
Hadi sasa hivi bado ukiniletea hata nguo yako modo hizi nishabana sana, wavulana wanavaa na mifuko.
Au sio?
Shavaa, ukimwambia nakuwekea 4 4 sitaki, nataka 3, naambia 3 uvae, wanavaa na mifuko, basi mambo kama ndo hivyo.
Sasa haukuogopa pengine kwa sababu hujawahi kufanya mchezo huu, ukuogopa zile kwamba unajua ugumu wa mchezo huu na ni mara ya kwanza?
Kiukweli mchezo ni mgumu, ila jinsi kadri ambavyo nilivyokuwa nafundishwa hapa najiona kabisa ninaweza kufanya kitu fulani, nikajikuta kabisa na ujasiri nikavaa husika, ndio maana nikacheza hata mechi.
Okay. Sawa. Na tunaelewa baadhi ya mabondia ukiangalia historia zao nyuma wakati wanasoma mashuleni, kwa mfano Mike TYSON ni mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kupigana. Yaani ukiacha mazoezi alikuwa tu amejaliwa kuwa na uwezo wa kurusha ngumi, umeona kwenye mapambano. Wewe kipindi unasoma soma huko nini, ulikuwa unajionaje kwenye hasa kwenye mapambano unapopigana na mtu yani? Kawaida yani.
Kawaida nachukulia tu ni mchezo tu kama michezo mingine.
No sio.
Yani hofu hamna, yani najua tu kabisa, najua ni kitu ambacho ninachokifanya ni nini. Kwa hiyo naona tu ni kawaida.
No sio. Sawa.
Na ilikuchukua muda gani sasa, kwa sababu tunaelewa ulikuwa tunakimbia, lazima upate muda fulani ili uweze kuwa familia na huu mchezo kuweza kujua vizuri. Kwa upande wako ulivyoanza mazoezi chini ya kocha Kamwe, ulichukua muda gani kuweza kuelewa zaidi?
Kama miezi 6 hivi.
Okay.
Yani nikawa najifunza hadi ndani ya miezi 6 hiyo ndo nikaja nikapata mechi. Lakini haikunichukua muda yani sana kutokuelewa. Ndio maana ilikuwa ni wepesi sana pia, yani wakanipa mechi kwa sababu nilikuwa ni mfanya mazoezi, kwa hiyo utakuta hata vitu vingi nilikuwa ninaviweza kuvifanya, nisichokiweza hapa ndo walikuwa wanakiongezea, ndio maana ikafikia hata sikukaa muda mwingi nikapanda tu kwenye ringi.
Okay. Maamuzi ya kuandaliwa pambano yalikujaje? Kocha aliona unafaa kuingia ulingoni Stumai kupigana, au wewe mwenyewe ulimwambia coach nitafutie pambano?
Nilimwambia mimi mwenyewe nataka. Japo alinishawishi mara kwanza akasema mimi sitaki kupigana, nataka mazoezi tu, lakini kila siku ninavyozidi kufanya hivi napigana humu na wanaume sparring, nikajikuta kumbe naweza, afu mbona rahisi. Kweli mechi nikatafutiwa nikacheza kabisa na mtu ambaye mwenye mechi 6.
Okay. Okay.
Mimi ndo kwanza mechi yangu ya kwanza na nikampiga.
Na umesema mtu wa kwanza kupambana naye ni mtu ambaye ana uzoefu, ana mechi 6. Wewe ndio ulikuwa ndio mechi ya kwanza unaanza. Haukutaka pengine utafutie mtu ambaye ni wa level yako? Kwa nini umeletewa mtu ambaye tayari ameshapambana, yuko na uzoefu fulani?
Kwa kawaida tangia nimeingia gym hii sijawahi kuona, maana kuna mchezo ambao mabondia wengine huaga wanafanya sijui rekodi, mtu anamtafuta mtu au hata ndugu yake anamchukua labda kilo zinafanana, bwana wewe twende nikupige mimi niongeze rekodi. Kwa humu ndani mimi staili hiyo sijawahi kuona. Kocha atachosema wewe unacheza na fulani, unacheza na fulani na utacheza tu. Kwa hiyo yani sikuingia off kwa sababu na ndo desturi yao yani humu ndani. Mechi ikija mtu aina yoyote kilo tu zikifanana, aina kuangalia ana mechi 10, ana mechi 50, wewe unakanyagana naye hivyo hivyo.
Okay. Sawa sawa. Niko na Stumai, bondia ambaye nimekuja kumtembelea hapa mazoezini na anapiga naye mastori kidogo kuweza kumfahamu. Nataka nijue familia, baba mama wapo wote
Wote wapo lakini naishi na mama tu.
hapa Dar, si ndio? Sawa. Mama kwa upande wake alichukuliaje kuona mwanae unaingia katika mchezo huu wa ndondi?
Mama kwa mara ya kwanza kabisa sikumwambia, yani kama nimejihusisha katika masuala ya ngumi. Unajua ni mzazi wa kike. Kwa hiyo alivyokuwa akiniona tu naenda mazoezini, kwa sababu si aishazoea ni kila siku naenda mazoezini, kisharudi navaa nguo zangu naenda darasani ninapojifunzaga cherehani. Kwa hiyo akawa anajua ni kawaida yake tu. Lakini baada ya muda kidogo ikaja nikamwambia bwana kuna mechi, nikawa namwambia matani matani tu, wao wenyewe wakaniambia dada sikia asubuhi ndio akakutoe jicho huko sijui ufanye nini, unajua maneno kama hayo. Mwisho wa siku nikamwambia bwana mimi nahitaji baraka zako. Anahitaji baraka kweli.
Kidogo hapa.
Kweli akaongea na kucheza ngumi kweli, ona tutania. Si akaongea, unajua tena mzazi. Basi akaniambia haya mimi nishakupa baraka zangu. Basi mwisho wa siku nikawa nimeenda, ila alokuja kushuhudia ni dada.
Okay.
Alikuwepo pale mpaka namaliza mechi akapigiwa nimeshinda, basi alifurahi.
Mama hajakuzuia kusema kwamba kuwa na hofu bwana usiende itakuwa shida?
Hajawahi kunizuia.
Nimependa kwa sababu kuna baadhi ya mama wakiona ni mtoto wa kike, mchezo ni wa ngumi.
Au hususa kama ukipata changamoto, kwa sababu mchezo ambao huu tunaocheza ni wa hatari sana, kwa sababu muda wote unaweza ukafa au aidha ukapata adha aina yoyote, kwa sababu mechi ya kwanza kabisa mimi mwenyewe nilivunjika mkono kabisa, raundi ya kwanza nilicheza mkono mmoja. Hilo sikutaka tu kulisema kwa sababu saa nyingine unakuwa kama unaogopesha watu, lakini mkono wa raundi ya kwanza, mechi yangu ya kwanza ulivunjika mkono, nilikaa ndani ya mwaka sicheza mechi. Mama hilo ndo yani aliongea sana sana sana. Kwa ndugu ilibidi tu niongope, nilidondoka kwenye ngazi mkono ukavunjika. Ila waliokuwa wamenizunguka hasa hususa mtaani waliongea sana, kwa nini kaacha kazi yake kaenda kwenye kazi ile, ona wewe mtoto wa kike sijui. Unajua maneno yani alinikuta mengi kiasi kwamba mpaka alitaka kunikatisha tamaa, lakini namshukuru huyu mzee baba Kwame Nkrumah Masa au ndo kocha yangu, lakini kila siku nilikuwa nikija hapa jimu afu hususa hawakunitenga wala kuniweka mbali. Yani wakawa karibu na mimi chochote kile, yani mimi mwanzo mwisho ni mpaka mkono unapona. Huduma zote nilikuwa nazipata huku gym. Sijui kuanzia kula, sijui akiniambia sabuni hivi namna gani, sema japokuwa ndio hivyo mzazi kuongea nikadaeka, alafu kashaniona tena mkono umevunjika, aliongea sana sana. Baada ya mkono kupona akaniambia hivi unarudi tena kwenye ngumi sijui nini, sasa subiri mkono mwingine uvunjike, si unajua mzazi. Mimi sikujali. Nini nikasema tuone kweli nitalifanya tena. Hususan nashukuru mkono ulienda vizuri.
Ni mkono upi?
Mkono wa kulia kushoto?
Hiyo siri yangu sasa maana
Maana wanakuangalia wapinzani.
Bwana da, changamoto ndo kama hizo, hususa bwana mzazi aliongea sana na mtaani ilikuwepo maneno mengi. Basi mkono ukapona, nikaja nikacheza tena mechi nyingine, ndo nilocheza Mlimani, hiyo ndo ilonipa jina, wakamjua kama StumaiMuki ni nani, ndo nashukuru mpaka sasa hivi jina linaendelea kukua. Naomba Mwenyezi Mungu jina liendelee kukua zaidi na zaidi.
Amina, nataka uniambie kwanza kuhusu mkono wako baada ya kuvunjika. Uliwezaje kumpiga mpinzani wako kwa kutumia mkono mmoja angali mkono mwingine tayari umepata injury?
Bwana niliweza, ni ujasiri mkubwa sana hususa yani ninaposhuka pale kwenye ringi, yani watu wengi kwanza walisema yani huyu ana roho ya peke yake. Unajua ni roho ya peke yake kwa sababu mkono umeshavunjika, unajua maumivu ya mkono unakuwaje? Baada ya kushuka pale kwenye ringi nilikuwa ni kulia tu, nilienda nichomwa sindano 3 za maumivu za kutuliza ganzi, lakini wapi haikupoa. Mimi ni kelele tu, nikulia tu mwanzo mwisho, mama nakufa, mama nakufa, mama mama, tukamficha, lakini mama usiku sikurudi mimi. Najua kama ningerudi angeongea zaidi na zaidi. Nilishirikiana tu na dada kwenda hospitali ya kwanza, wakataka sijui ile ya polisi, sijui tukaenda huku, tukaenda Sinza, Santa Monica, Sinza pale ndo wakanipokea, wakaniambia lakini nirudi alfajiri. Kweli nikatafutiwa sehemu nikawa nimepumzika, alfajiri ilipofika nikaenda hospitali.
Okay.
Fika hospitali nikapigwa nusu kaputi, baada ya kunyanyuka najikuta na ogo, kwa sababu kutoka nalo kule kurudi nalo huku bwana ilikuwa changamoto. Watu wengi mtaani wakawa wananiangalia. Kafanya nini, kafanya nini? Unajua wengine baadhi
Kaacha kushona, amekimbilia kwenye ngumi kavunjwa mkono.
maneno ese yalikuwa mengi ya ese, yani alitaka kunitoa kabisa kwenye njia, lakini mwisho wa siku niliyashindwa maneno yote na sikusikiliza la mtu kutokana na nini, bado naona kama nina uwezo, kwa nini kipaji changu kiishie hapa? Changamoto hii ndio itake tu kunikatisha tamaa katika mchezo, nikaona sio kweli, ikabidi tena nikaanza tena mazoezini kama kawaida. Naambiwa nifanye hivi, nikawa napiga push up kwa siku, hapa unauma haumi, ukifanya hivi haumi. Mwisho wa siku tena nikawa nimerudi tena kwenye begi, maana hadi nikawa nimemiss hata kupiga begi, unajua. Lakini saa nyingine nikija nikijaribu nasikia mkono unauma. Imeenda mpaka nikawa nimezoea. Na hususan mpaka nilivyozoea ndo kama hivyo nishacheza tena mechi 3 zote nimecheza, mechi zote nimeshinda 3 mkono, naongoza vizuri, nashukuru Mungu.
Na zote una ushindi. Okay. Sawa. Ulipigwa ngumi ukavunjika mkono au ilikuwaje?
Hususan hapo kwa kweli sijajua, ila nilikuta tu niko katika hali hiyo. Kwa sababu kiganja hichi kiligeuka huku, hichi cha huku kilirudi hapa, unajua hichi kifundo cha hapa kilirudi hapa. Kwa hiyo yani nilikuwa sina uwezo wa kufanya chochote, nikawa najikuta tu nacheza mkono mmoja papa, nikirudi kwenye kona kule namwambia kocha, bwana mkono unaniuma. Wewe hamna, ulimalizia basi. Nikasikiza tunaongoza sisi kweli, lakini maumivu yake bwana asikwambie mtu. Asikwambie mtu, mkono ulikuwa unauma. Mimi niliposhuka pale ni kelele mwanzo mwisho. Yeye mwenyewe kocha mwenyewe pia alikosa amani.
Mimi ningeacha.
Kwa kweli.
Mimi ningesema bwana inatosha, kwa sababu unajua mkono umevunjika kama hivyo, kwa hiyo ingekuwa ni ngumu sana kuendelea, lakini kupongeze kwa kupata ushindi.
Ila nachoshukuru Mungu, asante. Nachoshukuru Mungu zaidi mpinzani wangu hakujua, ila laiti kama angejua kama mkono ulivunjika, nadhani angekuwa anashambulia, labda angekuwa anauletea gasi ule ule mkono, matokeo mwisho wa siku ningeacha, lakini hakujua kinachoendelea, akaona kwa sababu tangia mwanzoni raundi ile ya kwanza tu mimi naambiwa box, mimi nikamvaa nikamsukuma huku nikupeleka huku kupeleka huku, akajikuta mwenyewe. Sasa hata ikirudi tena ile raundi ya pili box ananiogopa sasa kunifuata mpaka nimfuate mimi. Hicho ndio kikubwa kilichonisaidia, lakini ingekuwepo ile mwanzoni tu nimeanza hivi kwa unyonge, nadhani angekuwa kanishinda.
Okay. Nataka uniambie kitu kimoja kwa sababu tunaelewa fani yako kubwa ilikuwa ni kushona, ni fundi cherehani, unashona nguo, si ndio? Lakini pia baada ya kuingia katika huu mchezo, watu wakaanza kusema inakuwaje Stumai umeacha shughuli yako ya kushona nguo unafanya mchezo wa ngumi, si ndio? Kwa upande wa ndugu, ukiacha mama, wao walichukuliaje hali yako wewe ya kuacha, yani kujiingiza katika mchezo wa ngumi angali ulikuwa ni fundi mzuri wa kutengeneza nguo?
Ndugu bwana, na yenyewe tuseme kama walikuwa wanataka kumuunga mkono mama, hususa kwa mjomba wangu, sababu mjomba wangu mimi ndo alikuwa ananilipia ada kabisa ambayo ya kujifunza pale Cherehani, kwa sababu yeye ni wote sisi ni Waislamu, ila yeye ni Suni, yeye yuko Kahama. Kanitolea maneno magumu sana, michezo gani hiyo sijui mimi kuanzia leo sio mjomba wako hivi, akaliongea maneno magumu sana. Ikamwisho siku nimekaa nikaona kama mama naye anataka kumsupport, mimi nikaa nimekaa kimya, nikamwambia Mjomba yeye anasema hivyo lakini hajui mimi nakula nini, naishi vipi, nafanya hivi, unajua. Lakini kama na wewe utataka kumuunga mkono, itakuwa ni sawa. Yeye anachojua yeye, wewe upo hapa sawa, sisi ni wajomba wake na sisi ndio yeye katulea. Heshima itabaki kuwa pale pale, si mchezo kama huo ambao ndo labda unaweza labda yeye kwa yeye anafikiria labda ni mchezo ambao labda uliokosa heshima, labda watu wanakuponi wauni. Mimi nikamwelekeza bi mkubwa akasema hamna, mimi sijamuunga mkono, mimi nimemwambia sijui hivi na hivi. Mimi kwa sababu yeye mjomba aliongea zaidi kusikia nimevunjika mkono, akauliza. Anasikia si tukavunjika mkono. Akaambia aliteleza kwenye ngazi, shauri yake kama kwenye hayo mangumi yake, shauri yake, unajua. Ndugu baadhi waliongea Waliongea, michezo gani wewe unaocheza, wewe unataka kutupiga, sio unataka kufanya hivi, ila baadhi ambao wajomba wengine wako peace, anakuambia ni mojawapo ya maisha na mojawapo ya kutafuta.
Okay. Okay.
Ndio hicho kilichonipa nguvu, lakini kama ingekuwa ni familia nzima inaongea kweli ingenitoa mchezoni.
Okay. Sawa. Na nataka nielewe, mchezo wa kwanza ulikuwa ndio mchezo wako wa kwanza kabisa, umeweza kushinda japokuwa ulipata shida mkono kuvunjika. Nataka nijue mchezo wa pili ilikuwaje, ushindi ulikuwaje na pambano lilipangwa na nani?
Mchezo wa pili nilicheza na Lila Yazidu, mtoto wa Omari Yazidu. Nilicheza pale Mlimani City, pambano ile lilienda Captain Semunyo. Ndo yani yeye ndo kanifanya kusema nionekane, na kingine Azam pia kwa matangazo yao kufanya kujulikana StumaiMuki ni nani. Ni kama kuna bondia wa kike ambaye anaifanya vizuri. Nilicheza vizuri kwa kweli.
Okay.
Pambano lilikuwa pale Mlimani City pale.
Na ukampiga vitasa kweli kweli yani.
Kabisa kabisa, yani hiyo ndo watu kwanza kujua StumaiMuki ni nani na anafanya kitu gani.
Okay. Nyumbani baada ya ushindi wa pili, mjomba sasa alisemaje mjomba wetu wa Kahama?
Mjomba bwana, sikupata bahati mimi ya kuongea naye kwa sababu kashapiga marufuku na ni mkali kabisa, huwa namuogopa. Kwa hiyo sikuweza yani kufanya chochote, yani kumpigia simu au kumwambia, ila mama alifurahi, baadhi na watu wengine hasa hususan mtaani, hasa mtaani ndo walifurahi zaidi. Yani kipindi ambao walikuwa wanaangalia kwenye ngumi hawakulala, hususan asubuhi niliporudi, wewe bwana ulitufanya tukulala usiku, kelele zako, si unajua. Unajua siku zote ukifanya vizuri utapata watu wa kukushangilia.
Yeah. Okay. Mchezo wa tatu pia ukashinda. Hiyo ilikuwa wapi na ulicheza na nani?
Mchezo wa tatu nilicheza na Lulu Kayage next door pale Masaki Arena pale, ndo nilicheza naye. Na pia nikafanya vizuri vile vile.
Sio.
Kwa hiyo jina ndo limeendelea kukua, nashukuru Mungu mpaka sasa hivi hapa nilipo.
Yaani mimi nimependa kwa sababu ilitokea tu kama bahati mbaya ukafanya mchezo huu na michezo yote umeshinda. Yaani haikuwa malengo yako, ni mtu alikushawishi ukaingia katika mchezo na kiukweli umeonyesha matokeo chanya, mchezo wa kwanza, wa pili mpaka wa tatu. So right now una michezo mingapi? Mitatu, si ndio?
Minne.
Wanne pia ulishinda. Hiyo ilikuwa wapi tena?
Nilicheza Manyara pale, Manyara kama unapajua maeneo ya Tandale kule ndo uwanja wetu ambao maboksa wengi huwa wanacheza pale, na mimi ndo uwanja ambao mimi naupendaga. Sema siku hizi ngumi wanataka kuzipeleka tuseme sijui ki superstar ndo wanatupeleka.
International.
Ndo mechi yangu ya kwanza mimi kukanyaga ringi zuri ni Mlimani na next door ndo, yani watu wengi wanalilia tunataka ringi zuri, mbona wenyewe wanakuambia kuna ringi zuri na ringi baya. Kwa hiyo mimi maringi mazuri hayo nishakanyaga mara pili, lakini mechi ambazo nazo ni 4 na zote nimecheza, nimeshinda. Hii mechi yangu ambayo naenda kucheza tarehe 29 mwezi huu Januari na Levi Madondo Mzimbabwe ni mechi yangu ya 5.
Au sio?
Na ushindi upo kama kawaida.
Bwana, mmemsikia Stumai, tarehe 29 ya mwezi huu ni Ijumaa, si ndio?
Itakuwa ni Next Door Arena pale Masaki.
Inafanyika wapi? Anakwenda kuwakilisha taifa, anacheza na Mzimbabwe.
Levi Madondo.
Umeona? Mimi nimependa story yake kwa sababu naona jinsi ambavyo ameanza, lakini michezo yote minne ameshinda. Sasa hivi ana mchezo wa tano ambao Ijumaa ya mwezi huu anakwenda kukipiga na mtu kutokea Zimbabwe. Huyo tunampigaje? Raundi ya ngapi anakuwa tayari ameshalala huyo?
Huyu kama raundi ya pili yule Levi. Maana mwaka umeshabadilika, huu ni mwaka 2021 sio 2020. 2020 yote nilikuwa namaliza nao. Sasa hivi mwaka umebadilika, sitaki kumaliza na mtu, sitaki kuzoeana na mtu. Sasa hivi ni mwendo wa KO tu. Kama kawaida.
Hataki mazoea, mwaka umeshabadilika. Kwa hiyo salamu zao wa Zimbabwe ni Ijumaa.
2021.
Au sio?
Wajiandae kuja kuchukua maiti huku Tanzania.
Raundi ya pili tu mtu chali.
Kabisa kabisa.
Au sio? Na mimi naamini kwa sababu nimemkuta katika hari, yuko na mzuka, yuko na hamasa ya mazoezi kama unavyomuona.
Amejiandaa kimazoezi kabisa. Kwa hiyo Ijumaa pale Next Door Arena, na mnakaribisha kuja kuona maajabu. Mimi nimependa sana, japokuwa ndio hivyo tena, ilikuwa ni ngumu mwanzoni. Kiukweli mwingine angesema siwezi kuendelea. Mchezo wa kwanza mkono unavunjika.
Kabisa, afu raundi ya kwanza sio poa.
So mtaani watu wanakuchukuliaje? Wanakuogopa sana au wanakuonaje? Kwa sababu si unajua tena.
Mtaani tangia hapo zamani nilivyokuja kuhamia mtaa huu wa huku Mburahati, kwa sababu mimi nilipokuwa naishi zamani ni Mabibo. Kwa hiyo nilivyokuja huku Mburahati kwa michezo yangu ile, utakuta mimi michezo yangu mingi ilikuwa ni watoto wa kiume, mara gololi, sijui mara utakuta naendesha matairi wakawa jike dume au jike dume. Kwa hiyo michezo yangu mimi mingi nilikuwa nakuta yani na wanaume. Kucheza mpira, sijui mara gololi, mara sijui tunachukua matairi haya tunasukumizana huku. Kwa hiyo tangu hapo walikuwa wananijua mimi ni mtu wa aina gani, washanijua mimi napenda michezo ya kiume, kufanya hivi. Kwa hiyo hata nilivyokuja hivi hawakushangaa sana, ila kikubwa tu kutokana tangia zamani nilikuwa si mkorofi kugombana na watu. Kwa hiyo hata sasa hivi utakuta tu sija kugombana na mtu, huwa wananichukulia tu ni kawaida, japo wengine bwana si hatukuchokoze bwana utatutoa meno sijui hivi, lakini ni mtu tu kunitania tu ili kufurahisha tu. Maongezi, ila wananijua kabisa ni mtu wa aina gani. Sipendi ukorofi wala sijai kupigana na mtu tangia labda nimehamia huku Mburahati au tangia nimeingia katika ngumi pia sijai kugombana na mtu aina yoyote, iwe nyumbani wala humu gym.
Na ndio sifa ya mchezo huu, upasi kuwa mkorofi au kupiga watu.
Kabisa.
Mwakinyo kuna kipindi ameshinda kipindi kile, kuna mtu alimfuata mtaani tu kuja kumjaribu, yani kwamba bwana Mwakinyo wewe nasikia unapigana sana. Kwa hebu tuonyeshane ubabe mimi na wewe hapo, kwa sababu unapigana. Akaja mtu mmoja kuja kuomba pambano na Mwakinyo.
Kavu kavu.
Kavukavu. Wewe vipi? Haija kutokea mtu amekuja nyumbani au mtaani kutaka kukujaribu kidogo kuona je, Stumai yaliyomo yamo au anashinda kwa bahati mbaya tu lingoni?
Wapo huwa wananitania kabisa, na wengine kunishika kunitikisa, ni wewe mkono huu ndio unapiga watu au unapiga wote wagonjwa hao. Wewe mimi nakupiga ngumi moja au unyanyuki tena. Unajua yani saa ingine mtu anakutikisa mimi naishaga tu kucheka. Ambia niache bwana. Wewe mai wewe unanipiga mimi. Yaani wananitikizaga kabisa unajua. Lakini mnaona tu kama anajifurahisha mwenyewe, hususan anaambia bwana niache bwana. Okay, mwisho wa siku ananiachia naondoka zangu.
Wale vibaka wa usiku wasithubutu. Kwenye wewe maana unajua dawa kuna maeneo kuna vibaka wale wakiona mtu usiku ana simu yake wanakuja kupora. Kwa hiyo kwa upande wako wasijaribu.
Wasijaribu. Alafu na kingine ninachoshukuru Mungu, baadhi wengi wao ambao waga wananijua. Wananijua mimi ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo hata utanikuta yani, kwa hilo nashukuru Mungu. Hawa sijui wauni wauni popote ambapo ninapotembea, na hususan ndo nilivyoingia huko kwenye ngumi kabisa ndo kabisa, lakini utapopita unasikia wewe championi, championi yani. Kwa hilo nashukuru Mungu, hamna sijai kwanza mpaka sasa hivi sijai kuletewa miayusho, labda sijui kuchukuliwa simu, sijui kufanya hivi. Japo hiyo ilitokeaga tu ni mara moja ndo maeneo ya Ruanga huko kipindi hicho, sijui ndo Panyarodi.
Ilikuwaje?
Panyarodi hiyo ndugu yangu, maana kipindi hicho nilikuwa nakopesha madela. Nakopesha madela bwana, siku hiyo nikatoka zangu kazini, nilikuwa nafanya kazi kwenye kiwanda cha nani tishu kule Mwenge.
Ngumi bado hapo.
Ngumi hata moja hata sina. Niko natoka Mwenge kule, sasa kuna mama nilikuwa nakopeshaga madela huku naenda nachukua kule 10,000, mimi nakopesha 18,000. Sasa kuna mteja mmoja kana kaluanga kule bwana akanipeleka. Oh, mimi na kaluanga. Sasa siku hiyo nimetoka zangu kazini Mwenge, maana Ruaga tunatoka saa 11. Ngaona huyu kila siku hii nashindwa kwenda nakosa muda. Nikasema leo nikitoka kazini nitapitia huko huko kweli. Nimeshuka pale Ruanga nikanateremka bondeni vitu. Nafika pale kazini kwao sasa ambapo wanauza duka. Nikamkuta mama yake, nikamuulizia fulani yupo, akaniambia yuko nyumbani kwa kuwa kwao unapajua. Basi nikaongoza kwenda kule kwao, nimegonga mlango kweli, akatoka akanipa hela yangu, tukawa tunatoka tunasindikizana. Kipindi nilikuwa na simu alinipaga dada Samsung, simu yangu mpaka leo leo inaniuma. Nilikuwa nimeweka mfuko wa nyuma huku na hela nimeweka huku na hela yangu ambayo ya day, kwa sababu tulikuwa tunalipa per day 3,100 nilikuwa nalipa kazi yangu ya kwanza. Sasa tunatembea hivi. Sasa mimi si mgeni kule, nikaona watu ambao walikuwa wamekaa kule mbele mbio. Milango imefungwa, wengine wamemwachia mtoto mbio. Sasa watu wanakimbia nini? Na yule mwenzangu hapa kumbe kashanikimbia. Hi kugeuka hivi nasikia mtu kaingiza mkono huku. Sasa naangalia huyu alioingiza mkono huku na hii naingiza huyu kachukua ingiza mkono huku huku. Nikakuta vitu vyote wametoa. Na waangalia watu wote wamevaa vidubwana vya umu, naonekana macho tu. Watu kundi kama 30 hivi labda sijui 50 wale. Akasema ukisikia leo kufa waweza kubakwa ndo huko. Akasema mimi ninafanyaje?
Bwana katika kundi lile mmoja wao bwana namkumbuka mpaka leo anaitwa Maulidi, akanishupalia, huyu mke wangu, mke wangu tuondoke naye, tuondoke naye. Wale wenzio wakaniambia bwana mwache aondoke. Bwana kwa wakati mgumu, maana niliwaza vitu vingi, nikasema kama mimi kama watanifanyia kitendo chochote cha unyama mimi nitakunywa sumu hata nijiue. Basi nikajikuta naongozana nao. Na asante, nikaongozana naye. Kwa tunaenda mama eneo ya Tabata huko ndani ndani, tukafika sehemu kama kuna mto kutoka hapa sijui mpaka kule wa maji ya urafiki. Huyu mtu anavukaje hapo? Nikaona anateremka chini ki anashuka, twende naye wewe. Naongoza na mimi sasa nitasema nitafanyaje? Maana mwenzangu alikataa, niliona akachanwa viwembe. Na unajua kiwembe bwana. Akasema sasa hii. Basi nikawa naenda nitafanyaje? Sina jinsi, katika watu 50 mwanamke peke yangu. Si watanichana viwembe kama alivyomchana yule, mimi nikawa naenda nijue huko huko kitachotokea. Tajua huko huko. Basi tukawa tunaongozana kufika tupandisha ule mto, wakagawanyika wale wote wakaenda huko, akamtuma mmoja, tangulia naye huyo, yani tangulia naye sijui kwake. Akasema haya. Kila tunapoenda watu wakiona wanakimbia ndani, wanafunga milango. Walicharuka kipindi kile kule Ruanga, kule hakufai hata kidogo. Ruanga kule hakufai hata kidogo kule. Basi kaenda leo nimefika naye mbele, nikasema huyu mimi mtu mmoja atanisumbua kweli? Akasema sio kweli. Tunaenda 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 tunaenda. Hususan mimi bwana mara nyingi usiku nikitakaga kutembea mara nyingi waga navaa hata suruali au pensi. Yani nisiwe napata, kwa sababu ni rahisi kukimbia na aiza itakuwa ni vigumu na yenyewe hata kama kuna kitu ambacho tunataka kufanya itakuwa ni ngumu. Basi nikajikuta namsukuma yule kijana alikuwa anapanga, akakamata panga ile akataka kunipiga nalo, kawa sio kweli, nikamsukuma. Baada ya kumsukuma akadondoka kwenye msimu, mimi nikakamata ile panga ile kumtishia, akatoka mbio. Mimi nilivyotoka mbio na mimi mwenyewe nikalitupa panga mbio, nikakimbilia kuna nyumba ambayo walikuwa wanauza chips hapo. Nikamkuta mama mmoja na baba mmoja, nikaanza pale. Anza kulia sasa, anza kuhadisia nini? Na wenyewe pia walikuwa wanaogopa. Wewe una akili kweli? Wewe unatoka nao kule mpaka huku umefikaje? Nikamwambia hivi nyewe mnasemaje? Kwanza waliniuzi. Nikamwambia nyewe katika kundi la watumia mnaniambia mimi natokaje mpaka kufika huku? Umetokea wapi? Nikawaelekeza. Wakasema ha, ile unatoka kule mpaka huku. Nikamwambia nyewe mbali. Mna nyewe mnasema mbali wakati watu wote mnawaona. Na nyewe wenyewe huku mlikuwa mnakimbia. Basi kwa hiyo tuite polisi waje kukufuata hapa kupeleke kwenu. Nikamwambia polisi utamuita hapa atataka hela. Mimi hapa nilipo sina hata 100. Hata hiyo nauli yenyewe kurudi nyumbani sijui ninafikaje. Wewe unafanya basi ulale. Kwa bahati nzuri kumbe yule mama ni mjumbe na mumewe. Kabisa kumbe wewe mjumbe unashindwa kumtetea mwananchi wako. Sasa sio mwananchi wangu, sio toka nikamwambia lakini si mjumbe. Basi wakakaa pale. Kwa hiyo sasa unafanyaje? Kaambia hapa hata cha kufanya sina, naogopa watu wamenijalia tena, ilikuwa kama kituko tena. Watu ndo kutoka ndani kibao wamenijalia, wananishangaa shangaa, wananitolea macho, vikajitokeza vitoto kama 10, 6, 7, 8. Dada, twende tukusindikize. Mmoja kidogo akawa mkubwa. Hofu kanijia, nikasema katika lile kundi mmoja hata simjui. Isiwe kama ni yule. Basi kanishupalia, nikasikia mama mmoja anamfokea yule mtoto wa kiume ambaye ni mkubwa katika lile kundi, vinataka kunisindikiza. Wewe Juma sijui nani. Wewe si mgeni, unataka kumpeleka huyo. Shauri yako dada yako akija, watu wenyewe mtaa huu mbaya sijui nini. Basi yule mtoto wala kumsikiliza, basi vikatoka vile vitoto vikanipa support mimi, lakini tata natoka hapo mpaka naenda na daraja la dampo lile. Wakaniuliza dada hapa unafika? Nikaambia hapa nilipofikia, asanteni. Una nauli? Nikamwambia hapa sina 100 kutoka hapa na nyumbani, kutoka kule darajani Tabata kule dampo. Ikabidi nikarudi kwa miguu mpaka huku, lakini kila ninavyotembea yani niliingiwa kama yani akili yangu sijui, yani nilikuwa hata nikiona kundi la watu japo natembea niko barabarani mataa yale yani ese niliona kama maluelue, yani kwanza sikuamini. Basi nikajikuta mpaka nimefika nyumbani, kipindi hicho marehemu bibi yupo, nikamhadisia. Akasema utakuja kufa, sio vizuri kwenda kule sasa hivi unajua. Basi lakini I say walinipa changamoto kubwa sana.
Pole sana.
Asante.
Ingekuwa sasa hivi kidogo naamini wangechezea chezea
Nadhani kwanza hata isingetokea kwa sababu sasa hivi ninavyojulikana huko kote ukipita wewe utasikia StumaiMuki, StumaiMuki.
ingetokea.
Nashukuru Azam kwa matangazo yao na kwa vipindi vyao kwa kunipaisha muda mwingi sana kwa kupata jina hili.
Safi. Nataka uniambie tangu umeanza mchezo huu, support ya Watanzania kwako unaiona?
Shukuru kwa kweli ni nzuri.
Na bado inaendelea kuendelea vizuri kwa kweli. Yani support yao ni kubwa sana, nashukuru. Yani wananisapoti vizuri, hawajai kunikebei, si kuniambia maneno magumu, sijui hivi. Kikubwa tu uwaga kama kila baada ya mechi ninayocheza kinachopungua utasikia StumaiMuki fanya hivi, ongeza hivi, fanya hivi, unajua? Uwaga wananipa ushauri, niko nao pamoja sana, nashukuru hilo.
Mwalimu yuko wapi?
Mwalimu bwana yule
Mwalimu njoo bwana, njoo tuongee. Nimemwita mwalimu wake, huyu ndio coach ambaye anaitwa Kamwe.
Kwame Nkrumah.
Kwame.
Kwame Nkrumah.
Kwame huyu ndio Kwame mwenyewe, huyu ndio sababu ya Stumai kuwa fiti na kuwa bora kwenye mchezo, na ndio mtu ambaye amemshawishi kufanya njoo hapa tu. Amemshawishi kufanya mchezo huu. Mwalimu, kwanza hongera.
Asante sana.
Hongera sana kwa kumfanya dada yetu hapa kuwa bora kabisa.
Asante sana.
Ameniambia wewe ndio sababu ya yeye kufanya mchezo huu.
Ni kweli, unajua kuna sometimes unaona kabisa huyu anaweza, unajua. Inabidi ufanye mbinu zote za kumshawishi kufanya ndoto zake kuwa kweli. Na naamini kweli kama alivyokuambia, kwa sababu mwanzo wa kukutana naye nilikutana naye kwenye uwanja wa Kifa hapa Mburahati. Kipindi hicho tunajihusisha sana na mambo ya jogging. Mimi nilikuwa na jimu yangu, lakini kwenye majogging naye sometimes nilikuwa na kuwa nao karibu kwa ajili na mimi vile vile natoa mawili matatu ya ualimu nini na vitu kama hivyo. Lakini wakati tunafanya niligundua kitu kwake. Nikasema da, wewe kuna kitu unaweza kufanya kama ukiwezeshwa.
Okay.
Kiukweli nilijaribu kumshawishi, ilikuwa ngumu sometimes, unajua kumtoa mtu sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine kuna kuwa na ugumu. Lakini kwa sababu Mungu naye alikuwepo katikati yetu hapo ili mipango iende, alikubali na tulianza mazoezi. Kweli lile niloliona kichwani kwangu na ndo lipo ambalo yeye lipo linaendelea kuishi kwenye kichwa chake na kwenye mwili wake na kwenye maisha yake.
Okay.
Kwa sababu tulitrain kama miezi 6 tunakumbuka. Baada ya hapo tulimtafutia fight na mtu ambaye ana fight karibia 5. Yeye alikuwa hana fight hata moja, na kweli tulikwenda. Kulikuwa na changamoto kubwa sana kwenye hiyo fight, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tulishinda kwa kishindo, tena tulishinda kwa majaji wote watatu.
Okay.
Baada ya pale mwenyewe kuna injury alipata, lakini tayari nilikuwa nimesema sasa itabidi akili zangu, mawazo yangu, fikira zangu zikae kwake kumfanya hichi alichopata kwenye huu mchezo. Yani kisiwe kama ajali kwake, kiwe kama sehemu ya changamoto. Na kweli tulipambana, mwisho siku akakaa sawa. Nikamtafutiaga fight moja ya macha, akacheza, akaja alivyoona nimecheza akacheza tena yuko vizuri, akasema kumbe naweza kuendelea.
Yeah.
Na kweli baada ya pale safari yake kulitokea na kapteni wa jeshi, Kapteni Semunyo, akaandaa fight yake Mlimani City, akampa nafasi ya kucheza.
Okay.
Kwa sababu nyuma yake kulikuwa na bondia mkubwa ambaye yeye kamkuta gym anaitwa Felice Mashauri. Kwa hiyo tayari wakapewa chance ya kucheza wao wote wawili. Walivyoenda kucheza, experience yake inasema naenda kucheza na dada yangu ringi moja. Kwa hiyo tayari alikuwa na hiyo experience ya kusema mimi nakwenda na nitafanya vizuri.
Okay.
Of course tumeingia Mlimani City na kweli wa kwanza kucheza alikuwa dada mtu huyo huyo, kacheza. Ilikuwa sio kazi nyepesi sana tena vile vile kumshawishi baada ya kurudi dada yake na ushindi kwenye ringi, yeye bado hajapanda, naona mwili uliingia una ubaridi nini, lakini kamwambia oh, unaweza. We tunakwenda, lazima uwe na kanuni yetu ile ile skanga gabuleti, twende ukapigane na inawezekana. Kweli miongoni mwa watu ambao walionyesha mchezo mzuri ni dada yake pamoja na huyu, na ukumbi mzima walipendwa kwenye hilo. Kweli inatoa sifa kwa sababu watu wengi waliwapenda kutokea siku hiyo. Tayari baada ya pale safari yake ya boxing ndo ilianza kusimama sasa.
Yeah, sure.
Kwa sababu baada ya pale akaja kucheza fight nyingine kashinda, fight nyingine kashinda, fight nyingine kashinda. Kwa hiyo tunaenda tena kukutana na Mzimbabwe, tunaua vizuri kwa 100% kwa sababu nilimwambia hata yeye mwenyewe nataka kila fight ambayo unacheza kuwe na mabadiliko, tusiwe kule kule tulikoanza, bah bora mechi fulani alicheza vizuri.
Tunaua pia kama kawaida.
No, mimi nataka watu waseme da, mbona kila fight sasa kuna mabadiliko makubwa kwenye ubondia, waone sio Stumai wa huyu sasa, tunamuona Stumai yule wa kimataifa. Kwa alivyofikia kwa sasa hivi pazuri, hadi mimi mwenyewe kama kocha nafurahia. Kwa nini najinadi? Mwaka nimekuja nao, nakuja na season nyingine mpya kabisa ambayo sijawahi kuiweka kwake, naiweka kwake sasa, kwa sababu mwaka yote imepita ni knockout hajaipata, sasa anaanza kuipata knockout kwa Mzimbabwe. Training mzuri, yuko vizuri, kiafya tuko sawa, bado vitendo tu. Ya, na ukiangalia kiwango chake naamini ataonyesha kiwango kikubwa kuliko hata fight zote zilizopita hapo nyuma. Kwa sababu maandalizi yako mizuri, usikivu uko mwingi. Changamoto zipo kwa watoto wa kike, kubishana, kufanya hivi sio kwa watoto wa kike tu, kwa sababu mchezo wenyewe wa boxing unaocheza Tanzania Una mambo mengi sana of course. Unajua leo gym za Kitanzania kuna madhaifu hayo, unakuta gym kocha huyo huyo, daktari huyo huyo, mwalimu si wa nini huyo huyo, mwalimu si wa psychology huyo huyo, si nani. Kwa hiyo tuna changamoto kwa sababu muda mwingi kichwa changu hakiwezi kulala kwa Stumai, kitalala kwa mtu mwingine, kwa sababu kama hivyo unavyoona kundi la watu, kuna machampion wengi ambao wapo, wa kiume, wa kike. Hapo kuna machampion wamechukua belt nje ya Tanzania na Watanzania wanawajua ujue ambao wapo gym. Kwa hiyo sometimes akili zangu zipo huku, zipo huku, zipo huku, zipo huku. Changamoto zinakuwepo kama hivyo. Unajua watoto wa kike wana changamoto nyingi sana. Of course watu wakiwaona kwenye ringi wanasema lakini nyuma ya speaker kuna vitu vingi sana ambavyo vipo.
Hawajui nyuma kuna nini.
Yani inabidi umkee mpaka ahisi kabisa kweli. Unajua wale wanapenda sana mabicho yao yawe hivi muda mwingi, wahisi wao wanapendwa sana kwa sababu ya mazingira jinsi yalivyo. Lakini tunajitahidi kwa uchache wa vile vitu tuliokuwa navyo, kwa hiyo experience tuliokuwa nao tunajaribu kushare nao idea, mipango inaenda.
Mimi kwa asilimia kubwa nimpongeze Mwalimu Kwame kwa sababu yeye ndio sababu ya Stumai kuwa unavyomuona kuwa imara, kushinda michezo yote minne, yeye ndio anayemfundisha hapo. Kwa hiyo hongera sana mwalimu kwa kumfanya kuwa bora. Ukipewa nafasi ya kumzungumza Stumai, unaweza kumzungumza ni mwanafunzi wa aina gani kwako? Ana kipi special ambacho nakiona?
Stumai ana kitu kikubwa sana special kwa sababu yani mwepesi kwanza wa kuelewa lile jambo ambalo unalomwambia. Yani mwepesi wa kumwambia hicho sitaki na akawa ameacha akaelekea kule unakotaka wewe. Na ndio maana nimesema Stumai huyu namwangalia hata mimi mwenyewe kama kocha namwangalia Stumai wa level za juu, sio hizi za chini tena. Ushauri wangu hata kwa watoto wa kike na mabondia hata wa kiume kwa ujumla, nidhamu jambo bora sana kuliko kitu kingine chochote. Ukiwa na nidhamu utafika mbali. Yani hilo kubwa, wapambane wafike hapo lilipo. Mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ndoto zetu zitatimia, kwa sababu zisitimie kwa kulala usingizi ukaota nimeenda Ulaya. No, zitimie ukiwa uwanjani, ukiwa gym unafanya mazoezi kwa ajili ya kufanikisha malengo yako.
Hapa wanakuita uwanja wa kivita, nipo uwanja wa kivita hapa. Stumai, kwa wale wadada ambao wanatamani kufanya mchezo wa ngumi na wanaogopa, unawaambia nini?
Kikubwa naambiwa siogope, mchezo wa ngumi ni mchezo kama michezo mingine tu, yani kama unacheza mdaku, unaruka kamba, ni mchezo wa kawaida tu. Kwa hiyo ninachowaambia waje kwa wingi, tuwe wengi. Huku kuna mafanikio kwenye ngumi, wasikae tu nyumbani muda wote, utakuta wengine washamaliza hata form 4, hawana kazi, labda wajishughulishi chochote. Ni heri waje huku waangalie kitu gani ambacho kingine wanakifanya.
Kwa sababu yeye amejaribu na ameweza, unaona eh? Na umemsikia mwenyewe amezungumza. Mwalimu, nataka uniambie kitu kimoja. Ratiba yake ya mazoezi unaipangaje ili kumfanya kuwa bora?
Ratiba bwana, kiukweli. Na ndio maana nimekuambia mwanzo tunawezekana hata tukagombana. Na hii kugombana sio kwa Stumai, mimi mabondia wengi nishazoea, na sio Tanzania hata Ulaya. Stumai kwanza mwenyewe naamka alfajiri saa 10. Nipo uwanjani, wao wanaingia na mabondia wenzake kama saa 11 hivi, wananikuta mimi mwenyewe nishalowesha ujue, kwa sababu mwenyewe vile vile unajua niko skanga gabuleti. Umeona bwana. Kwa hiyo baada ya hapo naanza kuwapa hilo somo kwanza la kukimbia uwanja. Kiukweli nikiwaambia hata wanaume hawezi kukubali, kwa sababu wanakimbia raundi 30 afu wana sprint kwa spidi sana kama raundi 20 hivi. Tukimaliza pale naambia apumzike kwanza, kwa sababu tunamaliza kama saa moja moja. Anaenda nyumbani anapumzika, anakunywa kama chai nini na nini. Saa 4 tunaingia kupiga mabegi. Tunapiga begi sana saa 4. Saa 4 akishamaliza naambia kalale. Akishalala hiyo kwanza saa 5 saa 6 hiyo. Saa 10 kamili tumeingia gym kwa ajili ya hapo sasa kwa ajili ya kutengeneza sasa ngumi yenyewe, uhalisia wa ngumi yenyewe, kucheza techniques, pad, sparring. Kwa hiyo kiukweli anapata kile kitu kinachostahili, na ndio maana anakuwa bora kila siku. Yeah.
Sawa sawa. So Stumai, nataka uniambie kitu kimoja. Naamini kuna watu kuanzia sasa kupitia SNS wataweza kufuatilia. Unatumia mitandao ya kijamii? Instagram wanakupataje ili waje kukufuata, kukushauri, wewe mwenyewe pia uwashauri na vitu kama hivyo?
Instagram natumia StumaiMuki aka ndo Stumenga. Sasa hivi wengi wananipata kwa Stumenga Instagram.
Unaandikaje hiyo StumaiMuki?
Ya kawaida tu. Kawaida.
Ukiandika StumaiMuki unampata au Stumenga.
Stumenga.
Hiyo unakupata. So kama ungependa kumshauri chochote, akushauri chochote, Kwa mawazo ili kumfanya kuwa champion zaidi, unaweza kumfuata kwa Instagram StumaiMuki au Stumenga. Stumenga. Ijumaa Next Door Arena. Ijumaa Next Door Arena ameahidi kabisa hapa ni KO. Tumeingia mwaka mpya, tunampiga Mzimbabwe, haina kufeli, si ndio?
Kabisa, haina kufeli hiyo. Raundi ya pili tu Mzimbabwe atakaa, mwaka umeshabadilika huu. Kama nilivyosema mara ya kwanza.
Kwa hiyo Ijumaa tunakwenda kuchukua ushindi, na mimi nakuombea sana, mwalimu pia nakuombea sana. Nimekuja hapa ni gym ambayo kuna vijana wengi sana ambao wanafanya mazoezi hapa. Mwalimu yuko na watu wengi ambao anawatrain, na kiukweli inanipa moyo kuona kumbe kuna maeneo ambayo mchezo wa ngumi watu wana moyo na wanaupenda. Kikubwa tu kwa wadau mbalimbali kuweza kusupport huu mchezo. Namsikia mwalimu amesema hapa kwamba unakuta kwenye gym mwalimu ni mmoja, daktari ni mmoja, yeye ndio mshauri wa wanafunzi. Kwa hiyo sometimes tunapenda kuona majukumu akiwa na watu wengine, kuwe na daktari kwenye sema mazoezi, kuwe na mtu ambaye anawashauri wanafunzi, lakini pia mwalimu awe na nafasi yake, sio Bwana Kwame yeye ndio anafanya shughuli zote hizo, inakuwa ni ngumu sana kazi, pia inakuwa sio nyepesi. Kwa hiyo mimi niwatakie ushindi mwema, lakini pia mwalimu nikutakie mazoezi mafunzo mazuri kwa wanafunzi wako.
Bwana, mimi nashukuru sana sana, kama ulivyosema mwenyewe.
Au sio?
Tunaomba makampuni kupitia vyombo vya habari kama hivi, basi ya watoto wanawaona, basi vipaji visiteketee hivi hivi, wajaribu vile vile kututafuta tuko wapi, au hata sisi wakitugia chance ya kuwatafuta tutawatafuta. Watoto wakiwa ambassador wana uwezo wa kuvaa hata matisheti yao, kuwatangaza, kutangaza biashara zao. Of course wanawezekana wakamwambia bwana, kaa hapa, utakaa hapa, utakula hapa, kidogo atafanya mazoezi kwenye ubora. Vipaji vinapotea kwa sababu hawapewi chance kama hizo, lakini kupitia vyombo vya habari kama hivi, basi tunakuombeni wadau mlipo, kama alivyosema, msitupe mkono, njoni, msiogope na msiwasikilize watu midomoni kwao. Kama sisi makocha tunapata sana shida kwa sababu tunapenda kuongelewa na watu pembeni, kwa sababu nilikuwa rafiki yangu fulani, watu wanapitia kwa fulani, hiyo mbaya. Issue ipo, vyama vya ngumi vipo, tafuta namba kama za Kwame, wasiliana na Kwame, bwana Kwame nataka nifanye kazi 1 2 3. Mimi nitaongea na wewe moja kwa moja. Mambo ya maagent Tanzania ndio maana anafelisha vitu vingi. Kwa hiyo of course kama makampuni yako mengi, siwezi kusema kampuni moja yako mengi, kama watoto wa kike mna sijui nyinyi mapadi sijui nini mapedi manini manini. Ndio hapo kwa kuwa ambassador wa vijana ili wafike mbali pale wanapotaka, kwa sababu kama hivi yuko huyu yuko huyu wa kike mwingine hapo Zulfa Macho. Kwa hiyo hawa wanatakiwa wawe katika hiyo kwa sababu wao wanataka wasapotiwe ili tufike pale tunapotaka. Watoto wako lazi kama kupitia kocha wao inawezekana umekuja watavaa hata t-shirt zao au kutangaza biashara kistaili nyingine ambao wao wenyewe labda uvae t-shirt zao au uvae hichi, tunafanya, lakini mali tu watoto waishi katika mazingira fulani ya kupenda mchezo wanaocheza.
Sawa. Namba yako ya simu labda mtu angependa kukutafuta kwa chochote, ni ipi?
Namba yangu ya simu ni 0717 967355.
Okay, tena.
0717 967355.
Au sio?
Kocha Kwame anapatikana uwanja wa Kivita, Mburahati, wilaya ya Ubungo. Tunawakilisha kwa 100%. Tunakuombeni wadau, msiwasikilize watu eti Kwame nene, no. Mpigie simu Kwame, ongea naye Kwame, watoto wasapotiwe, wasogee.
Au sio?
Ya.
Sawa. Stumai, cha mwisho labda unawaahidi nini Watanzania hapa, unawaahidi nini Watanzania na mashabiki zako, wategemee yapi makubwa kutoka kwako kwenye mchezo wako huu?
Kikubwa kabisa kwa sababu napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, afya iko sawa kabisa. Kingine ninachoahidi wa Tanzania na wadau wa masumbwi, waje kwa wingi ndani ya Next Door Arena, waje kuniangalia ninavyomfanya Levi Madondo yaondoke maiti kwenda kwao. Kwa hiyo watarajie KO kwao. Sina mengi.
Sawa. Na Watanzania wote dua zenu bwana kwa dada yetu hapa Stumai, kwa sababu Ijumaa anawakilisha taifa. Mimi nimefurahi sana kuwa hapa na nimekuja kwenye uwanja wa Kivita, na mimi nikimaliza baada ya hapa kidogo nagusagusa kidogo mbili tatu, au sio bwana, najiweka fit kidogo ili kuzidi kujenga afya. Kikubwa ni kubaki na sisi mwanzo mpaka mwisho. Niite Esco, baki na sisi.